Nenda kaulize mwenzio, usela usela la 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 la. Hey. Usela usela la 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 la. Guess what? Guess what? Guess what? Mgeni wetu leo kwenye Kasri si mwingine bali DOCTOR EYOSOLO. Na hakuna namna nzuri ya kujitambulisha. Kama kutaka unaanza na kazi yako.
Namna ni hiyo hiyo.
Mi ningekuwa napika chakula ni kila siku na video yangu ni hello everybody, mmekula. Kabla mjajua jina langu na biashara yangu naanza na ubwabwa, au sio? Namna nzuri kabisa kujitambulisha.
Kweli kabisa.
Karibu sana kwenye Kasri la Kikeke.
Asante, asante sana.
Napenda sana huo wimbo sana.
Usela.
Usela sana. Mi mwenye msela kwani hamna wasela wanawake?
Hata mimi nakubali sana.
Msela ni si manake ni mtu ambaye bado hajakamatwa na mtu yoyote, si ndio?
Yuko kivyake yani.
Unapambana tu, utaki ma stress. Mi msela ni kindakindaki kwa sasa.
Ndio, ndio.
Mwisho wa mwaka bado msela. Karibu sana.
Asante sana.
Umepiga sana solo guitar na kuna mtu pengine hapa ndo nimemsanua kwamba kupitia kamera za Crown ndio anagundua kwamba kumbe ni jamaa ndo ametandika hizo vitu. Vitu ni ngoma gani nyingine mkono wako umesikika humo?
Ngoma yangu nyingine ambayo mkono umesikika nimefanya Friend Zone, Harmonize featuring Ibra.
Oh, okay.
Pia nimefanya Amanda Zuchu.
We mbugonga hiyo kwanza, naijua hiyo, naijua hiyo. Twende twende. Naijua hiyo. Shwei shwei. We zombie. Shwei. Ru ki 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 ru ki ki ki. I cook. And umewezaje kutengeneza brand yako ya kuaminika kwa wasanii mbalimbali? Maana you look very young, ambayo ni compliment nzuri sana. Sasa hivi dunia inaamini kwamba vijana wadogo tena sio wale wa 35 wanaweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye kitu chochote kile.
Kweli kabisa.
Pia kuaminika napo kwa vijana wadogo pia ni changamoto.
Changamoto sana.
Mpaka mtu akuamini, jasho limekutoka. Umewezaje kutengeneza brand yako mpaka tunakusikia kwenye Amanda, tunakusikia kwenye Usela? Hizo ni track kubwa sana. Tukisema tutafute saa hizi mafanikio ya hizi track, mimi tunaweza tukaweka mikono kichwani saa hizi.
Kweli kweli. Mimi kwa kutengeneza brand yangu nilijaribu kuwa mvumilivu, nilikuwa na nidhamu, pia nilikuwa na bidii ya kazi yangu. Ndo ambavyo imenifikisha hapa kwa sasa.
Hivi hebu tusaidie, ni muda gani inamchukua mtu kujifunza gitaa?
Kujifunza gitaa, yani ni bidii kwanza.
Nimetamani.
Ni bidii kwanza, inabidi uwe na bidii. Bila bidii unaweza kufanya miaka 10.
Oi?
Ukiwa na bidii hata unaweza kufanya miezi 6. Unaona matokeo kabisa, unaendelea vizuri.
Hapana. 14 hakuna, miaka 10. Sitaki.
Yani bidii.
Nimegairi.
Yani kama una bidii basi, yani hapo umefeli. Bidii, naomba bidii. Na mazoezi hivyo.
Hatari. Wewe imekuchukua muda gani? Wewe mwenye bidii.
Mimi nichukua mwaka tu yani. Kwa sababu nilikuwa nilipenda kwanza gitaa, nilikuwa nafanya mazoezi muda mwingi sana.
Okay.
Nikitoka shule tunashika gitaa, kitu kama na hicho. Kwa hiyo nilikuwa haraka sana.
Oh, okay. Na kuweka mambo mbwembwe yale. Si kuna basic afu kuna ile pro sasa.
Pro sasa hiyo ni kuendelea. Baada ya huo mwaka, baadaye ndo tukaanza jichanga na watu tofauti tofauti, mafundi tofauti tofauti hivyo.
Okay. Kwenye nyimbo ambazo umeshiriki, ni upi ambao ulikufungulia we mlango watu wakasema yes, kitu hiki hapa?
Wimbo ambao ulinifungulia mlango mimi ni wimbo wa Divoice. Divoice Tunapendana featuring Mbosso.
Tunapendana. Okay. Kwa baada hapo kazi zikaanza sasa.
Baada hapo watu wengi walisikiza huo wimbo wakanitafuta, wakaanza uliza producer ma feeling, nani kafanya huo wimbo? Ananiambia mimi.
Hapo watu wengi wakawa nitafuta, yani ndio ikakuwa mwanzo wangu mzuri hapo kaanzia hapo.
Ehe, tueleze. Kwa mfano msanii mimi na 14 tumetengeneza wimbo wetu. Kwa hiyo wewe inakuchukua muda gani kuweza kupiga gitaa kuendana na huo wimbo? Ndio tukishakusikilizisha, si ndio? Inakuchukua muda gani sasa kutengeneza kitu chako humo?
Sio muda hata mrefu yani. Dakika kadhaa tu.
Hapo hapo. Kwa hiyo ina maana
Huenda kama msanii atalazimisha tutafute kitu hit ambacho kitafanya wimbo uwe hit song. Hapo tunaweza tukakaa muda mrefu tuna create vitu vikubwa.
Lakini ukisikiliza tu unajua upige nini.
Yaani nikisikiliza tu najua nipige nini, nitapiga kitu kizuri kitapendwa tu.
Tuangalie Usela, tuangalie Amanda. Hapo ulifika tu kapiga au ulichukua muda kidogo?
Amanda yani ilikuwa chapu sana, wimbo wa Amanda ulikuwa chapu sana.
Ni producer anakuita, ni msanii anakuita?
Aliniita ni producer.
Akakwambia hebu hapo angalia unafanyaje.
Tulikuwa studio, Zuchu alikuwa hapo, alikuwa pale, ila walikuwa na play wimbo tu, anasikiliza wimbo. Nilichofanya mimi nikapiga tu gita tu kivyangu. Producer akasema mbona kama hiyo kali inaweza kuwa intro.
Mrudia hiyo.
Hebu rudia kwanza, nikarudia tena. Hebu tu record. Nilipo record hiyo hiyo ikabaki yani. Hakutaka marekebisho nini, akaacha hivyo hivyo.
Wacha inaitwa one time, let's go. Ukijisikia hivi labda kwenye redio au mtoto anapiga mziki hata kama ni bluetooth hizi speaker, unajisikiaje? Hata kama hujasema ni mimi. Kwa sababu mara nyingi wanasema watu wanaofanya makubwa huwa wanakaa nyuma, hawaendi mbele. How do you feel?
Cha kwanza mimi najisikia raha sana kwa kuwa kazi zangu zinakubalika na watu. Naweza kuwa niko sehemu watu wakasifia gita, hawajui ambaye alipiga, ila mimi nafurahi.
Na umenyamaza kimya.
Nafurahi tu nasema kweli nimekuwa. Inabidi tena ni force mazoezi niendelee kuwa zaidi kama na hicho.
Unamwambia nini kijana mwenye ndoto kama zako?
Kijana mwenye ndoto kama zangu, mimi cha kumwambia tu asiwe mtu akukata tamaa kirahisi. Apambanie ndoto zake, kitu cha kwanza. Na cha pili akatae neno kufeli yani.
Umetumia mwaka kujifunza gitaa. Naamini umepambana mpaka tunakuja kusikia kwenye Tunapendana. Kijana huyo huyo ambao unamwambia asikate tamaa, unaweza ukamhadithia kidogo wewe umesugua vipi benchi mpaka unakuja kupata nafasi?
Ndio. Benchi mimi
Au hujalisugua sana?
japokuwa sijalisugua sana, ila changamoto kidogo. Mimi nilikuwa napiga bendi, Speed Watch Band wazungu weusi. Baada ya kutoka gita tu, nilikuwa napiga bendi, solo, lismo.
Gitaa hivyo hivyo?
Baadaye nikaona bendi tutakuwa napiga piga bendi tu yani. Inabidi niingie upande wa pili kwanza kwenye Bongo Flava. Nilikuwa chini ya maproducer kadhaa kadhaa hivyo, chini chini tunafanya kazi ili watu wananijua jua hivyo. Baadaye nikafahamika. Japokuwa kuna wengine walikuwa wananichukulia poa, sasa hivi naona Mungu kasaidia, watu wananiamini sana, wanapenda kazi yangu.
Na bado uko chini ya maproducer?
No.
Solo guitar artists.
Sasa niko peke yangu tu.
Safi. Ukipiga, lakini ukipiga gitaa unalipwa, si ndio?
Ndio.
Na mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya kabisa.
Mungu ni mwema. Mwaka 2025 ambao tumebakiza wiki mbili tu tukaumalize. Unaweza kukumbuka umeshashiriki kwenye nyimbo ngapi kwa kupiga gitaa? Hata kama hazijafanya vizuri, zimefanya vizuri.
Nyimbo nyingi sana, yani hazina hesabu. Nyingine nyimbo zipo ndani, kolabo nyingi za surprise zipo ndani, yani nyingi sana.
Wazungu wanasema roughly, kwa kweli tuko kukadiria,
Kwa kukadiria nyimbo
50, 100,
kuchanga na nyimbo za underground
hata hadi zilizo ndani, underground, superstar, international artist, twende
ni nyingi sana, inaweza ikapita 100.
EP, album, we tangu Januari mpaka hii Disemba.
Inaweza ikapita 100. Inaweza ikavuka 100 kabisa.
Wow. Wow. Zipi unajivunia? Unaona hapa nilitumia ubongo na ujuzi zilizotoka.
Nyimbo ambazo zimeshatoka ama zilizotoka.
Hizo za surprise tuachie wenyewe, wasije wakakupa kesi. Tudili na hizi zilizotoka.
Nyimbo ambayo najivunia sana, ambayo nitumia ujuzi, ni wimbo wa kwanza ni wa Amanda, wimbo wa pili ni wa Mario Mvua, na wimbo mwingine ni Friend Zone, Usela, na pia wimbo wa Unga Unga Mwana, wimbo wa Ibra huo. Pia Huo nitumia ujuzi sana.
Tupigie nanilio. Tupigie moja hapo nyingine. Watu washtuke, maana watu maabunuasi hawaelewi.
Oh, mvua. Mvua nyesha mvua. Tarara tarara tarara. Mvua nyesha mvua.
Mungu ndo mtaalamu. Ndio huo?
Ndio.
Na nimo. Potini hata kama hutaki na kitu. Touch moja tu. Da, kazi nzuri sana, hongera.
Asante sana.
Hongera sana, hongera sana. Sasa kwa mafanikio uliyopata, tunarudi tena kwenye bendi au tunasonga mbele?
Kwa mafanikio ambayo niliyopata kwenye bendi, mara moja moja inatokeaga dharura hivyo. Watu wananihitaji sana. Na kama sina kazi yote ambayo inanibana, naenda kusaidia hiyo.
Kwa hiyo tufafanulie siku yako inakuwaje? Siku yako ya kazi, yani baada ya kuamka, siku yako inakuwaje? Kwa siku moja ambayo unajua leo niko na kazi, siku inakuwaje?
Kazi yangu hii.
Unakuwa na mpenzi wako hapo. Si ndio baby?
Yaani
Hani huyo.
kusema kweli nikitaka, yani sina siku ambayo ya off wala sipo hivyo. Huenda ni mute simu, nizime simu hapo nitulie sasa nyumbani.
Eyosolo uko booked kila siku.
Ndio hivyo. Yani mimi nikiangalia hapa nazima simu tu, watu wasinitafute wasinipate.
Wow. Hapa umezima simu. Hapa wanakusikiliza.
Ndio ndio.
Wanajua uko kwenye interview. Kwa hiyo unaniambia Jumatatu mpaka Jumatatu unafanya kazi.
Ndio ndio. Ndio ndio. Yaani ikifika muda wangu wa kupumzika, example mimi nazima simu tu. Ila nikiwasha message zinaingia, njoo studio, njoo sehemu fulani, njoo malizie kazi fulani, kama na hicho.
Unaitwa Swali langu jingine ni kwa mfano Amanda ambao ni ngoma unajivunia sana. Unakuwa umepiga gitaa mwanzo mwisho au tu unapewa kipande?
Amanda, kwenye Amanda hakuna magita mengi ila nipiga intro tu. Basi.
Ila kuna kazi ambazo wanataka upige mwanzo mwisho.
Ndio ndio.
Okay. Na hiyo unaitumia muda gani kumaliza?
Kwenye muda hapo inategemea
Na wenyewe.
producer mwenyewe, nategemea kwa sababu kitu kuwa rahisi kumaliza mpaka nijue feelings za producer na feelings za msanii.
Kwa hiyo
Wanataka kitu gani nifanye kwenye huu wimbo, kitu cha aina gani?
ni lazima mfanye kikao kwanza.
Sio kikao.
Si muelewane.
Yaani hivyo namuuliza producer.
Ndio kikao hicho.
Kwenye intro nataka intro ya aina gani, example intro ya melody au intro ya professional tu, yani ya scale. Anaweza akachagua, nikajaribu cha kwanza akasema hicho no, tafuta kingine, kitu kama na hicho.
Mtaani ajira ngumu, vipaji viko vingi, lakini wanao vipaji nao ni gharama.
Kweli kabisa.
Wewe unasaidia vipi vijana wenzako ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Ambao natamani kuwa kama mimi. Yaani kifupi hivi jinsi nilivyoongea yani. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanawahi sana ku give up.
Tukija tu unatusaidia, unatufundisha.
Ndio.
Kweli unafundisha?
Ndio.
Watu wanasikiliza sasa hivi hapa.
Mimi nafundisha vizuri tu.
Na ratiba yako au bize wako ni pia kukusaidia watu wengine.
Ratiba yangu. Ubize wangu mimi nasaidia watu wengine pia. Yaani kama mtu atataka nimfundishe, huo muda ninao kabisa kutosha kufundisha mtu huko.
Haya jamani, huyo ni Eyosolo. Hebu tuchapie tena kwa kitu kingine. Mimi yani mawe yake yote nayajua. Ala, international guitar artist.
Hapa napiga wimbo wa Alikiba featuring Nandy.
Umu tu unaujua huo.
Unaitwa
Ta. Au nanilio. Ula.
Bailando.
Twende kazi, naijua hiyo.
Oh, bailando.
Naugua, naugua, kukupenda naugua, nakupa yako maua, kukupenda naugua. Moyo wangu suruta, mimi kwako sitamani.
Ah.
Wow. Safi sana. Mfalme wa Bongo Flava.
Alikiba.
Ndio.
Kwenye kazi zake zote ambazo wewe umefanikiwa kuzisikia, ni ipi akikuambia saizi Eyosolo, hebu chagua moja hapo, mimi nataka ufanye unachotaka, ni ipi unahisi unatamani ufanye unachotaka?
Za King. Bana, mimi Utu ni wimbo ambao mimi nilipenda sana.
Unapenda sana. Na mule gitaa linachapika.
Gita umwani kisehemu kidogo tu.
Kweli? Hebu 6 M14 nitafutie hapo kwanza hiyo ngoma hiyo. Tuone. Tuone hapa sasa ndo tunaona maukali ya Eyosolo, tuone. Fedha yako iko juu baba. Nipigie utu na utulivu tuone gitaa linakaa. Popote ulipo manager Albert, naomba usikilize hii. Na King anafuatilia sana kituo chake. Jamani King, kijana amesema utu na utulivu. Unaweza ukapata muujiza. Yeah. Wow. Si wakuachie tu urudie. Tufanye remix. Mbali na utu na utulivu. Sasa turudi nyuma kidogo.
Nyuma kidogo.
Ipi unaipenda sana unasema hii nayo hii? Wakiniachia tu wamekwisha. Ipi?
Wimbo ambao niliwahi kupenda Magmuga, wimbo nilielewa sana.
Okay. Nimejua testi zako.
Kipindi chile.
Wewe unapenda utulivu eh? Na zile za mikiki mikiki?
Za mkiki mkiki.
Of course mfalme anaimba sana utulivu, mapenzi mapenzi. Miadhi yake ni kuna muda fulani ametulia. Kingine ambacho kuna namna ameimba amechangamka kama ubuyu, si ndio?
Kweli. Kuna wimbo ambao ni nani? Kuna wimbo si ule kaimba cheke tu cheke tu.
Una baya. Nice. Chekete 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 chekete.
Huo wimbo nilikubali sana pia.
Cheketua hiyo wimbo alifanya video yake South Africa way way back. Najua 14 atatutafutia hapa. Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi
Tunamaliza mwaka huu na umenishtua, una almost kazi 100 zilizopo nje na ndani na mlangoni zinasubiria kutoka.
kweli kabisa.
Manake kwa kijana, manake uko kwenye mstari mzuri. Una malengo gani sasa baada ya haya mafanikio tu ya 2025?
Malengo yangu mimi sitaki nibaki hapa Bongo tu. Nataka nitoke nifanye kazi na wasanii tofauti wa nje hivyo, nisafiri sehemu tofauti hivyo.
Twende kazi. Tuanze Afrika Mashariki, manake Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Msanii gani unasema huyu akinipa nafasi huyu hata amini nitakachofanya?
Kwa hapa East Africa
East Africa. East Africa saizi ni pana. Kenya, Uganda, tunafanya vizuri na watu wa Rwanda, wa Burundi. Yupi wewe anakufurahisha sana? Au labda kuna track wewe unaipenda sana unasema yani hao wakiniita hawataamini nitakachofanya.
kweli kuna watu wanabonda gita sana. Kuna sehemu kuna watu wanapiga gita, ila kwenye upigaji wa gita sisi
Achana na hao wapiga gitaa, wasanii ambao wewe ungetamani sana kufanya nao kazi kwa Afrika Mashariki.
wasanii
Yaani awe wa Kenya, awe Uganda, awe wa Burundi, wa Rwanda, unasema huyu unamuelewa sana.
kweli watu ambao nilikuwa natamani sana kufanya nao kazi, nimeshafanya nao kazi. Tukienda nje huko tofauti na hapa Bongo, wa Rwanda hapo kuna watu wasanii wengi wa Rwanda hapo. Napenda sana kufanya nao kazi. Yaani natamani sana kufanya nao kazi.
Kama nani?
Kwa sababu feelings zao kuna aitwa nani vile huyo?
Sio Element huyo?
Ele niliwahi fanya naye kazi ila
Kwenye ngoma gani?
nafikiri bado haijatoka.
Basi.
Haijatoka.
Basi. Tutasubiri. Mwingine.
Wengine huyu namsahau, sijui Medi sijui.
Kenya? Yes, Medi, Kenya?
Kenya nimeshafanya kazi na Ben na featuring yake kubwa tu ipo ndani na msanii mkubwa hapa Bongo siwezi nikataja.
Hiyo iache, tunaheshimu itifaki.
Ndio.
Uganda?
Uganda bado.
Utaki yale mawa wa wa, yani wa au gitaa ingie huko.
Ila one day gita inaingia tu.
Inaingia. Hivi kuna aina muziki ambayo gitaa inaingia au haingii?
Yaani mimi jinsi mimi ninavyojua kila wimbo, yani kila aina ya upigaji inastahili yani. Na kila wimbo iwe yani iwe aina gani yani.
Gita inaingia inakaa. Yaani kwenye wimbo wa Mario umetoka hapa, si mna gita? Limebadilishwa tu, nimepiga na effect basi.
Kwa hiyo wewe kama mtaalamu wa upigaji gitaa, hakuna aina ya muziki ambayo gitaa haingii.
Hakuna. Gita inaingia.
Hata upewe nini wewe utapiga gitaa.
Yaani hapo ni kubadilisha aina ya upigaji tu basi.
Na kweli wewe ulitumia mwaka kujifunza gitaa kweli wewe?
Kweli?
Na unaweza kupiga gitaa kwenye aina yote ya muziki.
Ndio inawezekana.
Hatari sana. Ndoto zako ni kufanya kazi na wasanii wa nje. Umewaza kupiga gitaa kwenye kama labda mapiano, maana tunafahamu kwa Afrika tu, kabla tujaenda mabara mengine, kila nchi ina muziki wake. Tunaona South Africa wana house na mapiano, Nigeria wana hiyo afro pop. Huko ni msanii gani anakuvutia na unatamani ukipata nafasi ukamcharazie gitaa?
Kweli.
Tuanze na Nigeria.
Nigeria. Nigeria huko na wote, karibuni wote.
Wote basi watano.
Watano Asake, Burna Boy, Wizkid, Ayra Starr.
Nilijua tu.
Yaani wengi sana.
Wengi. Haya, South Africa?
South Africa, kusema kweli South Africa siwafuatilii sana. Napenda nyimbo zao. Kuna baadhi ya nyimbo zao nasikiza nzuri ya mapiano, sweet ya mapiano.
Na gitaa linaingia vizuri.
Inaingia vizuri tu.
Haya, muda unatutupa, lakini naamini watu wanafurahi sana kumsikia Eyosolo. Swali langu jingine kwako. Haya malengo yako, unafikiri ukijipa ndani ya miaka mingapi hivi unajiona hapo kama mambo yanaenda vizuri kama tunavyohitimisha 2025?
Nani 2026 aishi.
Hii ni 2025 tuna. We. Kwa hiyo hapa tutarajie kolabo la kimataifa.
Aishi mimi. Kolaba kimataifa. Tarajia kabisa. Mwakani, tarajia.
Au liko ndani?
Tarajia hicho kitu.
Ukute tunaongea pale mwenyewe anajua kabisa. Safi sana. Kuna kijana unamuinspire leo kwa asilimia kubwa sana na pengine wewe hujui. Unafahamu mtaani hali ikoje. Kuna mtu unamuinspire sana leo. Kwa hiyo usifiche madini, sema ukweli.
Ndio hivyo, yani mwakani mimi nje natoka na nitafanya kazi na watu tofauti wa nje.
Thamani ya kazi unayofanya ipo. Kijana mwingine akanyanyuka sasa hivi akafanya bidii, ipo.
Thamani ipo kabisa.
Ukiwa umesimamiwa, ukiwa mwenyewe.
Ukiwa mwenyewe pia. Yaani kwenye kupiga gitaa, ukiwa mwenyewe thamani ipo.
Sasa mtu anauliza, sasa mimi hamna mtu ananijua, Eyosolo kashapambana kajulikana, ndio maana haja kusimamia. Mimi sasa nafikaje pale?
Kufika hapa nilipo yani ni kafara ya muda tu. Unatoa muda wako,
Kwa pale na unatoa kipawa chako. Kwa watu
unakuwa karibu na watu tofauti tofauti, ma studio, unaenda unafahamiana na watu watakuhitaji tu.
okay. Mwanzoni wewe hukumfahamu mtu yoyote.
Sikumfahamu mtu yote.
Vijana madini hayo, kutangulia sio kufika, lakini ni muhimu kutangulia. Eyosolo anakuambia hakujuana na mtu yoyote, ilikuwa ni yeye na gitaa na uwezo wake. Kajitolea, leo thamani anaiona. Umenishangaza kukutana na kijana yuko busy na kile anachokifanya Jumatatu mpaka Jumatatu ni hatari sana. Hongera sana.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.